Aya, ndo DJ huyo wetu ndani ya studio. DJ, unatupatia ngoma nyingine ama tuendelee na mahojiano? Okay. Na mtazamaji, kama unavyoona niko na kikosi kizima cha Mutei FC na pia na usimamizi wao nikiwa na patron, si ndio kama nitakuwa sijakosea. Alafu pia waziri wa michezo kule kaunti ya Uasin Gishu. Labda uweze kujitambulisha Madam Waziri kwanza kwa haraka haraka.
Asante Lulu. Kwa majina naitwa Engineer Lucy Ngendo Njoroge, waziri wa michezo, teknolojia na pia vijana Uasin Gishu County chini ya uongozi wa His Excellency Jonathan Bii.
Aha, na mam.
Asante sana Lulu. Kwa majina naitwa Daktari Elizabeth Keitany kutoka Elgeyo Marakwet County na mimi bado ni founder ya Grannies Tournament.
Naona wamekutaja sana. Hii ni brainchild yako ama ni mtu labda alikuambia uweze kufanya?
Mimi mwenyewe mama yangu mzazi alikuwa mgonjwa. Vile mama alikuwa mgonjwa, nikaambiwa na daktari ya kwamba mama afanye exercise kidogo kidogo. So mama akanitembelea, tukakuja tukatembea tembea, nikaona watoto wakicheza mpira hapo na tukasema hebu tujaribu hii mpira. Mama akapenda sana, nikarudi nikaambia, nikakuja kutafuta wamama wengine, nikaambia wamama twende kwa kiwanja, sababu kiwanja inasaidia wamama wengi kutoa stress, kufanya exercise kwa mwili yao ndio wakuwe fit.
Okay.
Yes.
Na mna changamoto ambazo mnazozipitia kwa hivi sasa kama Mutei FC ni changamoto za aina gani?
Asante sana Lulu.
Pole mama.
Asante sana Lulu. Tulipoanza hii club ya Grannies. Hii club ya Grannies ni wamama kutoka 50 years and above. Wale wamama wazee. Sababu tulianza hii club sababu au wamama wengi wao hawangeweza kutembea vizuri vile umesikia wakisema, lakini sasa ile changamoto tunapitia sana. Tulipoanza tena hii club tukaona ya kwamba sababu mimi naishi mpaka ya Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu. So tuko na timu mbili, mmoja kutoka Kipseon na nyingine kutoka Mutei. So watu wa Mutei, watu wa Kipseon, wamama wa Kipseon hawakuweza kufika, lakini sasa tuko na wamama kutoka Mutei. Na ile changamoto tuko nayo sana ni vile umesikia wamama wakisema hawana viatu. Hata ukiona viatu ambayo wanafaa ni ile tu kawaida, lakini tungeomba sana kama tungepata viatu ile ya kuchezea
Viatu na uniform
na uniform. Na bado tena hao wamama nilipofanya research kuhusu football, because I'm not nilijaribu kufanya research ndio nijue football ni nini haswa, because I'm not a footballer. Tulianza tu.
Okay.
Sasa nikafanya research nikakuta ya kwamba kumbe kuna wamama wengine wazee kutoka nchi zingine ambao wanacheza hii football.
Wanacheza ball.
So mimi nikafanya research nikapata mama kutoka South Africa anaitwa Mama Beka, alianza football ya wamama wazee, nikamzungumzia, nikapata contact zake, nikaongea na yeye through email, akanitumia invite, akaniambia kuna Grannies International Football Tournament 2025 huko South Africa, Limpopo.
Ukamzungumzia. Tournament.
So ni tushapata invite. Sasa tungeomba ya kwamba kama kuna usaidizi yeyote wamama au wamama waweze kusaidika, waweze kwenda South Africa kwenda kucheza na wamama wenzao.
Kabisa.
Asante.
Na kwa haraka haraka, Madam Waziri, muda umetupa kisogo.
Asante sana.
Shukran sana kwanza kwa kuweza kusababisha kuweza kufika jijini Nairobi. Maana nakumbuka tukiongea na wanyama nasema watafikaje. Sasa vile umefikisha, ni jambo gani ambalo ungependa kuzungumza kuhusiana na?
Langu ni kupongeza timu ya Grannies Mutei FC kwa sababu ni wamama ambao wamejituma. Sisi wenyewe hata ukisikia tuko uongozini hatukujua kwamba michezo kama hii iko, na ndio sababu tuko hapa pia kutuma habari kwamba ni vizuri kila mmoja mahali alipo ajue talanta yake inaweza mpeleka mbali. Au wamama ukiwaona hivi wameinua afya yao, na ndiposa His Excellency the Governor Jonathan Bii ameona washike mkono, sababu ni watu ambao wamejituma. Mara mingi sisi kama vijana tunaambiwa pia tukijituma baraka zitakuja, na ni kwa hakika tumeona mambo mingi ambayo yameweza kutendeka Kupitia tu hawa wamama, talanta zao kuonekana huko nje. Watu wengi by now wameshaanza kujipanga wakijua kwamba kina shosho, kina gogo wote sasa wameanza kujua pia wanaweza kucheza, isijalishe nani atakuangalia ama akucheke. Na ndiposa Wizara ya Michezo chini ya uongozi wa gavana wetu imeamua kushika kila moja, uwe mtoto, uwe kijana, uwe gogo, uwe agui ama guka, wote wanashikwa mkono chini ya uongozi wa gavana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Okay, asante sana. Naarifiwa kwa hivi sasa muda kidogo umetupa kisogo, lakini naambiwa pia kidogo kuna kazawadi. Ilikuwa ni kazawadi na ilikuwa ni zawadi ya nani ile ilikuwa inapelekewa? Zawadi ya Grannies if I'm not wrong. Karibu sana mama. Umesema kila gogo apewe maua.
Kabisa.
Apewe maua yake.
Kabisa.
Basi huu ni wakati wa kuwapatia maua, lakini
Kwa akianza patia gogo.
naam.
Kwa anza patia gogo.
Haya, haya, wapatie gogo. Sijui umesema.
Gogo wa 75 apatie gogo mrembo yake kwanza.
Oh, patia gogo. Oh, patia gogo yako. Amesema aliamka asubuhi akamwish Valentine njema.
Apatie darling.
Umeambiwa patie darling wako. Ehe. Unampatia Wanasema ehe.
Asante.
Mnasema bado mapenzi yako pale pale.
Ya ajabu sana.
Pale pale. Asante sana.
Na ninaomba kila mmoja wenu hiyo upendo ipate kuzidi, sorry.
Naam.
Naomba kila jamii, kwa sababu hawa sasa kwangu ni watoto, hawa ni watoto wao, hawa ni watoto wangu, na mimi nahimiza upendo huu ambayo wanaona kwa baba, mama yao na baba yao, waige mfano huo na mabwana zao
Hata wao pia waige.
waige.
Mmesema mmeiga. So kila mtu akipewa ua, mkifika Uasin Gishu kila mtu anampa mpoa wake, si ndio?
Mtaika ama?
Kabisa.
Asante.
DJ. Yeah. DJ. Naam, DJ. Naam, DJ kidogo kuna changamoto kidogo, lakini nilikuwa nasema hii wakati wimbo unaendelea ndio tupenda kupeana maua kwa kina mama. Si ndio wimbo ambao mmekuwa ukiitisha? Na mkaribuni sana, nawatakia kila laheri. Na kwa wale wote ambao wanatutazama, ni kikundi hiki mtazamaji, wanasema wanaenda ku represent Kenya kule Afrika Kusini, lakini wangeomba usaidizi wako. Huu ni ujumbe mtazamaji kwa Wizara ya Michezo, kwa Waziri Salim Mvurya kama anatutazama kwa hivi sasa. Business number hiyo ni 400 200, na pia vile vile account number ni 100 5153. Tuweze kusaidia kina gogo hawa waweze kufika Afrika Kusini.